Katika sayansi binadamu huwa ana ugenius, ana uwezo wa zaidi ya aina 8. Bahati mbaya mfumo wa elimu duniani wote unapima aina mbili tu, masuala ya hesabu na science na masuala ya arts, yani sanaa. Lakini hivi vipaji vingine na vyenyewe ni muhimu na dunia inavihitaji, lakini mfumo wa elimu huwa haupimi. Na ndio maana kuna baadhi ya watu hawafanyi vizuri kwenye mfumo wetu wa elimu, lakini wanakuja kufanya mambo makubwa katika jamii kwa sababu wanakuwa na aina zile sita ambazo hazipimwi na mifumo ya elimu tulionayo. Kwa hiyo niwatie moyo sisi watumishi ambao wengi wetu tumeweza, baadhi yetu niseme, tumeweza kupata fursa ya kuonyesha vipaji vyetu, tuviendeleze. Hicho kipaji kitakufikisha mbali. Kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mchekeshaji na mambo mengine ambayo tumeyaona hapa, naomba tafadhali tuyafanye katika muda wetu wa ziada na yatatufanya tufanikiwe zaidi katika maisha yetu. Lakini pia nitumie fursa hii, tulikuwa na watoto hapa. Kwa mfano, kuna mtoto mmoja aliponiona tu hapa akasema anaomba anichore, na akawa amesimama mbele yangu ananiangalia ananichora, na mwisho wa siku akanionyesha ile picha, ni kweli ni mimi kanichora. Sasa nimefurahi sana kwa sababu huyu mtoto anasema ameenda sekondari hajafanya vizuri form 1, ila yeye anatamani asome shule ya sanaa kule Bagamoyo. Kwa hiyo tumechukua mawasiliano tuone namna gani tutakavyomsaidia. Maana yake ni nini? Wazazi tuwasaidie watoto wetu. Inawezekana hafanyi vizuri hesabu, wewe unataka afanye vizuri hesabu, lakini yeye alichonacho sio hesabu, ni kitu kingine. Tuangalie nini anaweza na tumsaidie ili afanye vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme ninawashukuru sana sana kwa kujitokeza kwa wingi. Pia nawashukuru klabu zingine za jogging na wanamichezo wengine, bila kuwasahau ndugu zetu wapendwa wanahabari ambao mmeendelea kufanya kazi vizuri siku zote na sisi kama hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya ili kufanikisha mambo mbalimbali ambayo tunayafanya. Lakini mwisho nitoe sasa wito kwa jamii kwamba ni muhimu sana sana wafahamu na watambue mtaji mkubwa katika maisha yako ni afya yako. Kwa hiyo ni vizuri utumie muda unaopata kufanya mazoezi. Kama huwezi kutenga muda maalum wa kufanya mazoezi, mazoezi yawe sehemu ya mfumo wako wa maisha kila siku. Kwa mfano, umekwenda kwenye jengo ambalo lina ghorofa kadhaa, usitumie lifti kama hauna shida yoyote ya kiafya. Ile itakuwa ni fursa yako ya kufanya zoezi.
Lakini kama kamati ya michezo ambayo ninaiongoza kama mwenyekiti, tuliona pia tuwe na tamasha maalum kwa ajili ya watumishi tu wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya itakayowakutanisha katika mazingira rafiki, waweze kuonesha vipaji vyao mbalimbali katika maeneo mbalimbali, katika michezo, lakini katika vipaji vingine mbalimbali. Na wote mmekuwa mashuhuda watu walivyokuwa na vipaji mbalimbali kuanzia katika michezo. Tumeona kiwango cha juu kabisa cha michezo mbalimbali, na kupitia tamasha hili tumeweza kuviibua vipaji hivyo ambavyo sasa ni jukumu letu kuviendeleza vipaji hivyo.
Kwa majina naitwa Tumaini Mariro, ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama pamoja na uzazi. Lakini kwa hapa kwenye michezo nilikuwa ni msemaji na pia mhamasishaji kutoka idara ya magonjwa ya kina mama META. Nashukuru sana tumeweza kupata zawadi nyingi mbalimbali kwa michezo mbalimbali na kuna mingine tulishindwa, lakini ni tutajipanga tena kwa ajili ya mwakani. Nashukuru sana.
Wewe ulikuwa mstari wa mbele kuhamasisha. Nini hasa msukumo wako?
Kwa kweli issue moja katika michezo kwanza ni kuhakikisha unavua vyeo vyako au kazi yako na chochote unakiweka pembeni. Ukija kwenye michezo unakuja wewe kama wewe. Kwa hiyo niliona kwa kuwa nina kipaji hicho niweze kuhamasisha na wengine liweze kuvutika zaidi, washiriki kwa moyo mmoja kama mfano.
Kwa majina naitwa Frida Mbunda, nimetokea idara ya upasuaji, nimeshiriki kwa upande wa volleyball, tumechukua mshindi wa kwanza. Kikubwa katika ushindi huu ni ushirikiano, umoja.
Kilichotufanya na kujitoa pia. Tumeacha mambo mengine yote, tumekuja kujitoa kwa moyo, kwa wingi na kujiamini pia. Kwa hiyo tunategemea tuendelee kushikilia kombe hili kwa miaka ijayo huko mbeleni. Nashukuru.
Nadhani mabonanza kama haya kwenu watumishi yana faida gani hasa?
Yana faida, kwanza ni kama sehemu ya burudani, afu pili na tuimarisha kiafya. Kwa sababu tunahamasisha kujikinga na magonjwa ambayo sio ambukizi kama presha, kisukari, nayo yanasaidia, tunazuia kutokana na mazoezi. Kwa hiyo kwa lengo la kuhamasisha wananchi nao waweze kujitoa, sisi tumeamua tuwe mfano ili nao waweze kuiga kutoka kwetu. Kwa hiyo unapohamasisha lazima uonyeshe na wewe unafanyeje.
Sasa kuna baadhi ya timu pia zipo za netball hapa Mbeya za taasisi. Unatuma salamu gani kwa hizo timu?
Tunawakaribisha, wanaweza wakaja kuomba mechi na sisi tuko vizuri, tumejipanga pamoja na majukumu tunayoyafanya, ubize tulionao, lakini tuna uwezo. Kwa hiyo ambao wanajiona wanaweza wakashindana na sisi tunawakaribisha.
Kwa jina naitwa Juma Abraham, natokea MZRH katika idara ya upasuaji. Ni mwanariadha ambaye nimeshiriki mita 1500 ambapo nimefanikiwa kuwa mshindi wa kwanza katika hizo mita. Lakini kikubwa ambacho kimenisaidia kuweza kufikia hapo ni kwa sababu najihusisha na mazoezi ya MZRH Jogging Club. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wana MZRH wote mjiunge na MZRH Jogging Club kwa ajili ya kuwaweka miili yenu iweze kuwa fiti. Kiujumla hakuna mbinu yoyote ambayo nimetumia zaidi ya kwamba nilikuwa na mazoezi hayo ya jogging ndio yamenisaidia. Na pia napenda kuwashukuru wenzangu ambao wameshiriki, haswa haswa mshindi wa pili, na yeye amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Kiupekee niweze kumshukuru mkurugenzi wa hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya, Mheshimiwa Godlove Mbwanji kwa kuweza kuandaa haya mashindano na yakaweza kuisha salama bila changamoto yoyote. Nashukuru sana kwa mchango wake mkubwa ambao ameufanya.
Labda pia inawezekana kuna baadhi ya watu wakawa wanachukulia labda muda mwingi sana mmejikeep busy na shughuli mbalimbali za kuwahudumia wanajamii, lakini pia mpo pia kuna michezo. Una neno gani la kuambia hao wadau ambao wana hiyo dhana?
Licha ya kwamba tunakuwa tunajihusisha na matibabu na wagonjwa katika idara zetu, lakini huwa kuna muda ule ambao tunaupata muda wa ziada. Ule muda wa ziada ndio tunaotumia katika